Baba yangu mimi kasafiri kaenda Bagamoyo au kaenda Kilwa, akiwa anarudi Dar es Salaam anafikia kwa rafiki yake, alafu kikapu chake kile cha zawadi anampa mtoto wa rafiki yake, peleka kwa mama yako. Anaepusha nini? Kama kuna ujinga unafanyika kule, mama ajue mzee karudi,
Manake anatuma taarifa kwamba nimerudi nyumbani, ili jamaa kama yupo basi aweze kukimbia.
nimerudi nyumbani. Sijui unifahamu eh?
Nimekupata mzee wangu.
Ndo adabu ambazo sisi wa Afrika tulikuwa nazo.
Manake wazee wa zamani walikuwa wanaishi kwa mfumo huo,
Sasa vijana wa sasa wanataka kunyata wakafumanie,
ili waanze kupigana, kuuana na kadhalika.
ushaona eh? Lakini unasahau kule Kilwa ulipoenda nawe ulitulia. Ni kama tunaishi maisha ya ujanja ujanja. Mimi naweza kuwa nimeteleza tu labda nyumbani kwangu, nikatoka nje nikadili na mwanamke mwingine akapata ujauzito, lakini baada ya mtoto kuzaliwa, kinachofuatia pale, yule mama anakataa kunipa mimi mtoto, hata kama nishatengeneza mazingira kwa mke wangu, akiamini kabisa kwamba mtoto yule kwake ni mradi. Mradi kivipi sasa? Mtoto begi limeisha, mtoto hana madaftari, mtoto anaumwa, yaani nimepeleka ana typhoid, UTI, magonjwa yote yanachanganya humo humo. Hospitali kule inatakiwa 30,000, nimekopa kwa mama Bakari, bado dawa sijanunua. Ina maana tayari mimi nitume pesa kwa ajili hiyo. Lakini pengine ukienda kutembelea mazingira ya pale nyumbani, mtoto haumwi. Ukimwambia namuomba mtoto nikae naye, hataki, sina imani na mke mwenzangu. Shida hiyo. Kwa hiyo mtoto anakuwa mradi.